Basi ni kama kawa kama dawa ndani ya nyumba tena. Leo tuko na sehemu safi ya pili ya mzigo wetu mkali sana ambao unafahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi, ukiwa umetoka mwaka 2024 afu unapigwa live bila chenga kutoka HC Production na The Chosen One, ukiniita King La Vocal, mnyama baba kwenye kipaza. Mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Basi tuendelee kuungana kwa pamoja kwa kupeana support kubwa katika kazi bomba sana hizi hapa. Support yako ni ya muhimu sana ili kutufanya tuendelee kusonga mbele. Usisahau kulike, kucomment, kushare katika akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Swahili Update, utakuwa umetisha kinyama nyama. Hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi unaambiwa ni kipindi ambapo mkali alikuwa ametolewa nje na bibi yule Sitia. Hasa leo mwanae anapiga naye story, anamwambia umeshafanya kitu cha aibu zaidi. Sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu wa kung'ang'ania mahusiano na bibi. Mkali anamwambia tulia baba, huo ni mwanzo tu, mimi na uhakika nitachomoa yule mtoto. Ambia kuna watu wengi, kwa nini unajishushia heshima unang'ang'ania kitu ambacho huwezi hata kukimudu? Ambia tulia, mimi na mipango mingi sana kuweza kuhakikisha nampata yule bibie. Yaani kwamba bado mkali Jerry anajikubali sana kwamba lazima atamng'oa bibie Sitia, japokuwa tayari mambo yalikuwa magumu kwa mara ya kwanza tu walivyokutana. Basi ndio hapo sisi natutupa upande wa pili huku tukakutana na mlinzi, anaonekana anaongea na mtu mmoja hivi ambaye ni mmiliki wa hili jengo. Anasema sina cha kufanya, kwani nimekuwa ni mtu ambaye nadanganya tu. Basi moja kwa moja sisi natutupa sasa katika eneo la shule. Leo bibi Sitia akiwa anaingia katika eneo la shule sasa, anakutana na bibi Kaima. Anamwambia nishakwambia nahitaji sana kupata nafasi ya kuwa karibu na wewe. Bibi anamwambia ungetafuta nafasi nyingine na sio kulazimisha mahusiano kati yangu mimi na wewe. Bibi anamwambia hiyo haijalishi, haiwezi kanikatisha tamaa juu ya kile ambacho nakihitaji. Moja kwa moja tunaingia katika eneo la darasa huko. Hapa tunakutana na mkuu wa shule akiendelea kutoa somo. Anambia anajitahidi sana kufundisha na kuwafanya muwe wanafunzi wenye nidhamu sana. Japokuwa kwa wakati mwingine, mara bibi ndo anaingia sasa akiwa amechelewa. Mwalimu anamchomoa na kumtolea nje sasa. Basi somo linaendelea, anaambia kwa wakati ambao nakuja nitakuwa nahitaji kutoa mtihani. Ila nilikuwa naomba at least mwanafunzi mmoja angejaribu kujibu juu ya kile ambacho tumejifunza kwa leo. Basi kuna kibonge mmoja aliweza kujibu swali kwa usahihi zaidi. Lakini baada ya mwalimu tu kumaliza kufundisha aliweza kutoka nje na kumkuta bibi Sitia akiwa anamsubiri pale nje. Ambaye umeshakuwa na tabia mbovu sana. Hamna kitu umewahi kufanya kikawa kina usawa zaidi. Sasa kipindi mwalimu akiendelea kumfokea aliweza kufika madam ambaye anafahamika kwa jina la Tricia. Anamwambia huyu bibi ni lazima umchukulie uangalizi kwa sababu nidhamu yake inaonekana iko chini sana. Kuanzia namna anavyovaa mpaka namna ambavyo anakuwa anaendelea kubehave katika shule. Hatuwezi tukawa na mwanafunzi wa aina hii. Na wewe kama ni mwalimu wa nidhamu lazima uhakikishe unalifanyia kazi hili swala. Basi moja kwa moja madam baada ya kupata mwongozo kwa mwalimu aliweza kumuita bibie katika ofisi yake. Alimwomba sana aingie katika ofisi yake, ana jambo anataka amweleze. Madam anamwambia wewe ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu sana kwa upande wangu, lakini usijaribu kufanya tabia ambazo zitakuja kunifanya niwe bored. Ina maana kuna kwa ushirikiano kaliopo kati ya huyu madam na huyu bibie. Utakuja kujua vizuri hapo mbele. Waambia madam pamoja na kwamba alikuja katika hii shule, nishakwambia alikuja kwa mission moja maalum zaidi. Basi leo katika eneo la darasa bibi akiwa amechili ametoma tu. Anaona watu wanaendelea kubishana lakini yuko busy akiendelea kula mziki na kujisnap live. Kisha kwambia ni mtoto mmoja mkali wa kishua na maisha yake. Akiwa hapa si ndo anaingia bibi Kaima sasa. Anamwambia nilikuwa nahitaji sana kupata nafasi ya kuwa karibu na wewe, kwani maisha ambayo unaishi yamekuwa yananivutia sana mimi. Naomba basi utafute hata nafasi ya kunifikiria niwe miongoni mwa marafiki zako. Bibi anamwambia hilo swala unalochukulia kiurahisi zaidi, lakini kwa wakati mwingine nitajaribu kufikiria. Basi leo bibi Kaima alifurahi sana baada ya kuahidiwa na Siti ya kwamba atafikiriwa. Moja kwa moja Sindo inatutupa upande wa pili huku. Hasa leo mzee anataka kutoka, mama anamzuia. Anambia mimi nahitaji kwenda kunywa pombe zangu. Mama anamwambia ushazoea, hauwezi ukawa unachukua hela za matumizi ya ndani unaenda kunywa pombe na sisi tunakaa huku tukiendelea kuteseka. Leo hautoki hapa. Mzee anamwambia unajua vizuri. Mama anamwambia kwa hicho ambacho unafanya leo sidhani kama utatoka. Basi moja kwa moja Sindo na tutupo upande wa pili ni katika eneo la darasa. Huku tunakutana na mkali Jerry. Yaani leo anamtolea live Kaima mbele ya umati wa watu. Anambia Jerry, unajua jinsi gani nakuhitaji?
Mwamba anamwambia unapoteza muda wako tu. Sina time ya kuwa na mtu kama wewe. Usiniguse. Kwani lazima uwe na mimi wewe? Tafuta nafasi kwa watu wengine na sio kwangu mimi. Kumbuka mkali Jerry anamkubali Bibi Sitia, lakini Kaima amekuwa king'ang'anizi sana. Leo Mwamba alimchana makavu mbele ya umati wa watu kwamba hamuhitaji wala hamtaki na achukue time zake. Na alimwambia akae mbali sana na kile ambacho anaendelea kukifanya katika maisha yake. Hasa anaambia pamoja na kwamba bibi aliweza kupata aibu, shosti yake alifika na kumtia moyo tu. Akamwambia usilazimishe mambo ambayo yanakutia fedhea na aibu. Unaweza ukaishi maisha mengine tu tofauti naye. Unaambia kalikuwa ni kamzozo sasa, vikao vilikuwa vingi kama unavyojua mambo ya shule shule. Yaani umbea ulikuwa mwingi sana. Kila mtu anajadili hilo swala. Na wakati huo kumbuka ni kipindi ambacho mkuu wa shule amesema wiki ijayo kutakuwa na mtihani. Hivyo mambo yaliendelea kwa hivyo kama yalivyokuwa. Basi moja kwa moja ndo sini na tutupa upande wa pili huku tena tunakutana na Bibi Sitia akiwa na Bibi Kaima. Leo Bibi Sitia anamwambia unang'ania sana kuwa na mimi, unaweza ukafanya yale ambayo unayafanya mimi. Bwana anamwambia mimi sijali bwana, mimi ninachohitaji ni rafiki yako. Na imani njia ambayo unaipitia ni njia bomba tu. Kwa hiyo sina wasiwasi juu ya kile ambacho unafanya. Basi Bibi Sitia akamwambia bila mashaka, karibu na wewe rafiki yangu, ila itabidi uyafanye yale ambayo mimi nayafanya. Leo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Kaima, kwani aliamini ndoto yake imefanikiwa. Lakini upande wa pili rafiki yake alikuwa anamsubiri sana. Anaona mbona mtu huyu anachelewa kuja? Basi unamwambia bibi aliweza kufika akiwa na tabasamu na furaha hali ya juu. Anambia hatimaye ameweza kunikubalia ombi langu. Na ameshakubali kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa marafiki zake. Anambia na maana haja kuvutia huyu. Nimechukua muda mwingi sana kuhakikisha natafuta nafasi ya kuwa na mtu huyu. Anambia kwani unafikiri ni nini? Kama maisha yako ni ya chini, acha endelee kuwa ya chini. Acha kung'ang'aniza mambo. Anambia kama imekukera achana naye. Moja kwa moja ndo sina tutupa sasa katika eneo la ofisi. Huku tunakutana na ule madam akiwa na Bibi Sitia, yani Madam Tricia. Anambia madam, pamoja na kwamba kile kitu tumekuwa tukikipambania kwa muda mrefu, lakini mimi naona kuna mtu pia anaweza akatufaa kwenye kazi ambayo tunaifanya. Ila maana huyu madam na huyu binti wana biashara yao moja kubwa sana. Kumbuka nikwambia madam amekuja kwa mission maalum sana. Basi unaambia moja kwa moja sina tutupa kwa mlinzi kule nyumbani kwa kina Sitia. Huyu mlinzi anabonga maneno sana, anasema mimi najitahidi kufanya kile kilicho ndani ya uwezo wangu, kwa hivyo vingine siwezi kuvizungumzia. Basi moja kwa moja ndo sini tupeleka getini sasa. Anaweza kuingia tena Bibi Sitia. Anambia muda wote ulikuwa unafanya nini? Ina maana hujui juu ya kile ambacho unatakiwa ukifanye kwa wakati huu. Mkale anamwambia nitoe changu bwana, mimi nimekuwa nakutunzia maovu kila siku afu nashindwa kuzingatia. Bibi anamwambia hiyo haitakufanya kila wakati upate unachokihitaji. Na kwa wakati huu sina chochote cha kuweza kukupa tofauti na kile nilichokupa mara ya kwanza. Unachotakiwa ni kuwa mpole, mambo mazuri hayahitaji haraka bwana. Basi moja kwa moja ndo sina tutupa nyumbani kwa kina Kaima sasa. Huku tunakutana na bibi Kaima. Leo yuko busy anafanya sana usafi kwa hali na mali, yani furaha ni kubwa sana baada ya kuona ameweza kukubaliwa lile ombi na rafiki yake ambaye alikuwa anatamani sana yule rafiki yake, yani Sitia. Mama yeye mwenyewe mpaka anashangaa, anasema leo nini kimekupata? Mbona una furaha sana siku ya leo? Anambia nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kupata company ambayo naamini itakuwa ni company bora kwa upande wangu. Basi moja kwa moja si ndo natutupa upande wa pili. Leo ilikuwa ni siku ya utambulisho sasa. Bibi Sitia akamleta Kaima kwa madam ambaye ndio mwalimu mchawi mwenyewe anamuita Tricia. Anambia mimi niko tayari kufanya chochote ambacho anakifanya huyu Sitia. Naamini nitakuwa upande wenu nyinyi. Madam anambia lakini kama umelichukulia uangalizi na umelifikiria hilo, siwezi kunyima nafasi ambayo nataka. Hasa upande wa pili kwa Bibi ndo anaanza kupiga virungu kutafuta namna ya kutoka nyumbani ili aweze akaungana na yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sitia. Mama anambania, anamwambia unataka kwenda wapi na mavazi yao uliyovaa ni mavazi ya aina gani? Lazima ukae nyumbani. Anamwambia mama, lazima niende kule, nahitaji kwenda kufanya discussion. Mama anamwambia mimi sihitaji hizo habari ambazo unaniambia. Rudi ndani huko. Basi moja kwa moja inatuleta katika eneo la klabu. Bibi aliweza kutoroka siku ile kwenda katika ile eneo la klabu. Sasa waambiwa katika eneo la klabu wamekuja kwa kazi maalum. Bibi Sitia akiwa ndani anayarudi mauno, huku Bibi Kaima akiwa anaendelea kuambaamba tu. Yaani bibi alionekana ni mtu mwenye uzoefu sana na hizi mambo, mpaka Bibi Kaima yani anashangaa tu.
Watu wanayarudi ni katika eneo la club, kama unavyojua burudani zinavyozidi kuwa bomba sana. Na ni Faru DJ Mwamba kweli kweli, baba kwenye kazi, ukiniita The Chosen One, mambo yanaendelea kuwa safi zaidi, tunakanyaga kinyabumbu zaidi. Waambia pale lilikuwa limenoga, lakini kumbuka misheni yao ni kwamba kila mtu lazima aondoke na mwanaume katika ile eneo, na baada ya kufanikisha kufanya lile tendo na huyo mwanaume akisha anaweza kuondoka na kile kifaa ambacho kimetumika katika swala hilo tendo, yani condom. Yes sir. Waambia moja kwa moja sasa leo bibi alipofika huko alihitaji kumpa mwamba kile ambacho anatakiwa ampatie baba, lakini kumbuka yuko kwenye mission maalum. Hiyo inatutupa upande wa pili kwa mzee Chapombe, anamuita Mada. Ama anafoka kinyama nyama, umekuwa ni mtu ambaye hauko positive, yani hauna msaada wote katika nyumba hii. Mzee anambia kwa nyumba yamejenga nani? Naomba unipe heshima yangu, haijalishi mimi niko katika hali gani kwa wakati huu. Basi moja kwa moja ndo sina tulusha sasa ule upande. Inaonekana Bibi Sitia akiwa anafunga vifungo tayari amemaliza kazi na anahitaji kuondoka. Basi moja kwa moja anamgusa mkale na kumwambia ampatie chochote kitu basi, ili yale ameshampa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Basi mtaalam bila mashaka anaingia na kucheki kiasi fulani cha fedha ili aweze kumpatia mtoto baba. Si unajua tena haya mambo. Basi leo kila mtu aliweza kurudi na kile ambacho alikuwa ameagizwa na madam. Ina maana hao wote waliweza kuifanya ile kazi kiukamilifu zaidi. Ilikuwa ni katika eneo la guest sasa. Lakini Bibi City alikuwa anamwambia unatakiwa wewe unakuwa mjanja bwana, sio mtu ambaye unachukua muda mrefu mpaka wakati mwingine utashindwa kuchelewa kufanya mambo mengine. Baada ya kumaliza hilo zoezi sasa ndo mzigo unatutupa katika eneo la gari. Humo ndani wanahesabu mabunda tuna viasi vya pesa ambavyo wamepata kutokana na ile shughuli ambayo wameifanya. Moja kwa moja sina tuleta katika eneo la shule, ikiwa ni siku nyingine tena. Hapa tunakutana na Bibi Kaima akiwa na Siti ya kwa madam wakiwasilisha kile ambacho alitumwa. Ina maana tayari sitoshe kuamini ya kwamba Kaima naye ameshakuwa memba wa madam. Kumbuka nikwambia chuma inafahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi kutoka ZC Production, jumba la burudani, tutaendelea kuchapa live. Kama unavyojua madam waga anatumia zile zana ambazo zimetumiwa na wanaume kwa ajili ya kwenda kutoa kafara na kuweza kufanikisha mambo yake. Hasa leo aliweza kupatiwa kila mtu donge nono kwa kile ambacho amekifanya, na madam alisema huo ni mwanzo tu. Bibi aliona sio mbaya akimwibukia la shosti yake ili aende akaspendi naye. Lakini shosti yake alikuwa ni mtu ambaye hajapendezwa na kile ambacho anakifanya rafiki yake. Anambia mbona una wivu kiasi hicho? Mimi nakuletea vitu unashindwa kupokea. Kwani mimi naye tuna ugomvi wa aina gani? Shosti yake anamwambia siwezi kuhitaji. Akamwambia kama uhitaji isinifanye niendelee kubembeleza. Moja kwa moja bibi alichomoka na kumwacha pale. Hasa leo shosti yake akiwa anamsubiri sasa huko Bibi Kaima. Bibi Kaima akamwambia bwana, mimi leo naondoka na Siti, kwa hiyo sihitaji support yako kwa leo. Ina maana akamtolea nje rafiki yake wa zamani. Ndio sina tutupo upande wa pili ni katika eneo la nyumbani kwa kina Siti. Leo akiwa ametulia ana chati mambo ya kuperuzi mtandaoni. Mazeli anatoka na kumtafuta bibie. Aambia hiki kiasi cha fedha umekitoa wapi? Aambia lakini mama, lakini nini? Umeshaanza tabia za ovyo eh? Umeanza tabia za ovyo. Yaani kwa sababu una uzuri unajihisi wewe unaweza kufanya kila kitu katika maisha haya. Sijapenda hii tabia ambayo unaifanya. Lakini baadaye bi mkubwa kutokana na mtonyo kuwa mwingi aliamua upokee na kuanza kumsupport mtoto wake kwa kile ambacho anafanya. Anamwambia mama, hiyo yote unaweza ukaitunza. Mama anamwambia basi bila mashaka amefika sehemu salama mwanangu, ila jitahidi kuwa makini sana juu ya hicho ambacho unakifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukaribisha hatari. Bwana, hiyo ilikuwa inapigwa kutoka ZC Production, jumla burudani na The Chosen One. Tukutane katika sehemu safi inayofuata ya tatu ya mzigo mkali sana wa pambano unaofahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi na The Chosen One. Sasa wanaambiwa baada ya mwalimu kupatiwa zile zana, moja kwa moja alienda katika eneo la kutoa sadaka ili kuhakikisha anazidi kupatiwa nguvu na fedha kwa wingi zaidi. Hiyo ni hatua ya pili tu, tukutane katika hatua inayofuata ili tuendelee kuenjoy burudani moja bomba sana safi kutoka ZC Production, jumba la burudani. Ite The Chosen One. Ukiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, mambo yataendelea kwa safi zaidi.